Na mbilinge za vilabu barani Afrika zinaendelea katika weekend yake ya pili baada ya ile duru la kwanza kutamatika kwenye hatua ya robo fainali ya michuano hiyo, ukianzia na ligi ya mabingwa barani Afrika pamoja na kombe la shirikisho barani Afrika. Wawakilishi wa taifa hili ni Dar es Salaam Young Africans kwenye kombe la shirikisho pamoja na wekundu wa Msimbazi Simba kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Na bahati iliyo njema kwenye mkondo wa kwanza wa michezo yao, wote wawili walifanikiwa kuipeperusha vyema bendera ya nchi kwa kupata ushindi kwenye michezo hiyo. Simba akianzia nyumbani alipata ushindi wa goli 1-0 dhidi ya bingwa mtetezi Wydad Athletic Club Casablanca, wakati Young Africa wakiwa ugenini kule Nigeria wamefanikiwa kupata ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya Rivers United. Michezo ya marejeano inafuata ambayo ndio hatma ya kwenda katika hatua ya nusu fainali ya michuano hiyo ya vilabu barani Afrika. Tuanzie na wekundu wa Msimbazi Simba ambao inaonekana kwamba wenyewe wana mlima mrefu pale Casablanca katika uwanja wa Mohamed wa Tano, mchezo unaotaraji kuchezwa siku ya Ijumaa ya Aprili 28 mwaka huu. Karibu tuzungumze na Jemedari Saidi Kazumari, yeye ni mchambuzi wa soka nchini Tanzania na mchezaji wa zamani kwenye soka la nchi hii. Mimi naitwa Alhaji Zuberi Mputa, niko sambamba na Jafet wa Mipango. Kaka kwema?
Alhamdulillah kabisa.
Mambo mazuri. Nikupe hongera bila shaka kama ilivyo hongera kwa taifa baada ya matokeo mazuri ya weekend iliyopita.
Sure.
Mlima mrefu unaonekana kwa Simba. Tuanzie kwenye mchezo uliopita ambao wamecheza Dar es Salaam. Inaweza ukawa unaakisi namna gani kwenye mchezo wa marejeano?
Yeah, ulikuwa mgumu of course, na tutegemea mchezo utakuwa mgumu kwa sababu ya tofauti ya uwezo wa timu zote mbili. Tofauti bila kung'ata maneno ni kubwa. Wydad Casablanca mabingwa Afrika wana uwezo mkubwa, level yao ya mchezaji mmoja mmoja, technical staff, level ya kiuchumi. Kwa nini nataja level ya kiuchumi? Na reflect uwezo wa timu kununua wachezaji wazuri na kupata wakufunzi wazuri. Kwa hiyo ukiwa na budget kubwa, maana yake unapata wachezaji wazuri. Kama una budget ndogo, utapata wachezaji wako wa wastani. Na budget ya Wydad ni mara 10 ya budget, zaidi ya mara 10 ya budget ya Simba. Kwa hiyo wana uwezo wa kupata wachezaji wengi wakubwa duniani. Na hata mchezaji tu hata wa kawaida ambaye anachipukia barani Afrika, ukimweka unasema huyu ni future prospect ambaye ukimuuliza kati ya Wydad na Simba atakwambia Wydad. Mabingwa wa Afrika, anajua ni gateway ya kwenda nje. Mabingwa wa Afrika wanacheza klabu bingwa dunia ya vilabu. Wanapata nafasi ya kuonekana na sehemu nyingine nyingi duniani. Kwa hiyo mechi hapa mimi sikutegemea zaidi ya kile walichokitoa Simba. Walichokitoa hapa walikitoa kwa 100%. Isipokuwa watu ambao hawajui wanaweza kukuambia kwamba oh, kuangalia utakiwa wafunge tatu, wafunge nne. Kuwafunga Wydad Casablanca mabao matatu sio kitu chepesi. Klabu ambayo kwenye hatua ya makundi ilifungwa bao moja tu. Sio? Na wewe hapo umewafunga bao moja. Ushindi wa aina yoyote mimi kwangu dhidi ya Wydad, Simba na vilabu vingine vingi vya kusini mwa jangwa la Sahara, kuwafunga Wydad au kupata ushindi dhidi ya Wydad kwa namna yoyote ile ni ushindi, ni kitu kikubwa. Sio? Kwa hiyo Simba alichokifanya kwangu mimi ni kitu kikubwa, na ilikuwa ni ushirikiano wa wachezaji kiwanjani ambao walikwenda na mbinu ambazo mwalimu amewapa, wakazifanyia kazi vizuri kiwanjani, wakawazuia Wydad, wakafanikiwa kufunga bao moja. Kwangu mimi that is great, na wanapaswa kujipanga wakiwa vizuri kuelekea mchezo ujao, na watu wajue katika namna ambavyo Simba walikuwa wanajaribu kutaka kuwashambulia kwa haraka Wydad, ndio nyakati ambazo zilikuwa hatari sana kwao. Yani kadri Simba walivyokuwa wanaondoka wengi nyuma kwenda kushambulia, ndio in return ilikuwa hatari kwao, kwa sababu wale jamaa they are strong kwenye kuzuia. Utakuta shape iko vile vile, lakini kwenye transition sasa wakishapata mpira kuja kwenu mara karibu tatu walikuwa watatu kwa watatu, wawili kwa watatu, wawili kwa wawili, which is in football watatu kwa watatu na mko nusu yenu yote ile, manake ni hatari kwa Simba. Na hiki ni kitu ambacho watakwenda kukifanya kule. Kutakuwa na mabadiliko kidogo, kwa sababu kule lazima watatafuta namna ya kuwashambulia sana Simba, na Simba wenyewe kama watakuwa imara watatengeneza mfumo na wenyewe wa kuabsorb wao mashambulizi yao, wakawapiga counter attack, wanaweza wakapata chochote. Lakini wakitaka kushindana nao kwa kupishana, I think itakuwa zoruba kubwa.
Wengi hawakuamini kama Simba angepata matokeo kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Baada ya draw tu kuonekana Wydad dhidi ya Simba, waliona ni timu mbili zenye madaraja mawili tofauti, wakaona kama ni mlima mrefu sana kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini kwenye mchezo wa Benjamin Mkapa wameonekana kutawala vizuri na kufanikiwa kupata ushindi wa goli 1-0. Ni rahisi ama ni ngumu kiasi gani kulingana na ushindi ambao wameupata kuelekea mchezo wa marejeano?
Football imebadilika. Football imebadilika sana.
Ni mchezo ambao unaishi kwa kutegemea zaidi sasa hivi mbinu za walimu na kile anachoweza kuwaambia wachezaji kukifanya, utendaji kazi wa wachezaji ndani ya kiwanja, kufuatisha maelekezo, nidhamu ya kimbinu. Kama mtu ana uzoefu, kwa mfano Simba wana uzoefu, wachezaji wao wana uzoefu wa mashindano haya makubwa, wakienda kuapply kiwanjani wanaweza wakapata matokeo mazuri. Inawezekana wakapata matokeo mazuri hapa na inawezekana pia wakapata matokeo mazuri away. Usidharau Simba kwa sababu wanazidiwa na Wydad, lakini ni hawa hao Simba ambao wametengeneza mpango kazi wa kuwazuia Wydad hapa. Siamini kwamba Wydad wao walikuwa hawataki kushinda kabisa hapa, walikuwa wanaangalia uwezekano kama tunacheza nao vipi hao, tukiona wamelegea tunaweza tukamaliza game huku huku, lakini if they're strong tutafute namna ya kwenda kumalizana nao nyumbani. Kwa Simba wanatakiwa na wenyewe kuishi katika mazingira hayo kwamba hii ni timu kubwa. Kama hapa tuliheshimu tukaifunga bao moja, wacha tukawaheshimu na kule, lakini tusiwaogope, tuwatengenezee mpango wa kuwa frustrate ambao unaweza ukatupa faida sisi. Kitu cha kwanza ni kutoruhusu kufungwa kwa haraka. Ukiruhusu kufungwa kwa haraka, yani mbinu zenu zote mlizozipanga zinaparaganyika, kwa sababu ndani ya mbinu kuna namna ambavyo tutacheza kabla hatuja concede, tutacheza baada ya kuconcede, sio tutacheza kama sisi tutatangulia kufunga, tunachezaje? Kwa mkiwa kwenye mpango wenu aidha wa kuzuia mkapata nao ushindi huo huo, basi then you are safe, sio? Lakini kama mtataka kutoka, mkishafungwa mnasema sasa tunachezaje baada ya kuwa tumefungwa. Anyway, mkifungwa bao moja ni sare, bado mnaweza kuishi kwenye sare mkafika nao kwenye hatua ya penalties. Lakini kama mtafungwa alafu mkafungwa mkasema ah, sasa bwana game ime hasa tukibaki nyuma maana yake tumeshapoteza, then mtajitoa sasa kwa kushindana nao, mnatengeneza nafasi ya nyinyi sorry, kuconcede mabao mengine mengi, sio? Na mkifungwa idadi fulani ya mabao you have to change thinking of kwamba ni tunaitia aibu timu. Kwa hiyo basi kama tumefungwa matatu, wacha yawe matatu tu, yasiwe sita, yasiwe kadhaa, sio? Kwa hiyo mimi bado naamini kwamba Simba kama timu wanaweza wakatengeneza mpango ambao wanaweza wakaenda kiwanjani ukafanikiwa, lakini tuambiane ukweli, Wydad ni timu nzuri kuliko Simba. Kwa hiyo itategemea sasa Simba watakuwa imara kiasi gani kuwazuia Wydad. Ukiniuliza timu gani itashinda au inaweza ina asilimia kubwa ya kufanikiwa, nitakutajia Wydad. Lakini bila kuidharau Simba kwamba inaweza ikatengeneza mpango ambao utafrustrate watu na wakapita. Watu walikuwa wanazungumzia kufunga mabao mengi. Mabao mengi hayafungwi kutoka mdomoni, yanafungwa kwa kuwa na wachezaji wakubwa wanaoweza kukupa hayo mabao. Na wachezaji wakubwa wote wananunuliwa kwa bei kubwa, of which bajeti yako lazima iwe kubwa upate wachezaji wakubwa. Kwa hiyo unapokuwa na hao wachezaji wakubwa, unaenda kiwanjani unapambana na wakubwa wenzao. Lakini haiondoi kwamba unaweza kuwa na wachezaji wa wastani alafu ukawatengenezea mpango wakashikamana na wakatoka na matokeo mazuri. Timu mifano ni mingi kabisa, mingi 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 mingi, inaweza ikawa applied. Watu wanatoa mfano wa mwaka 2003 Simba toka hapa 1-0 wakaenda away 1-0 wakaenda kwenye penalties waka qualify, sio? 1974, 1974 Simba walicheza nusu finali ya Afrika, klabu bingwa Afrika wakati huo inaitwa. Walicheza na sisi tumezoea kuita Mehalla El Kubra, lakini Mehalla El Kubra ni mji, Ghazl El Mahalla ndio timu, sio? Na Ghazl El Mahalla walikuwa mabingwa 1972 73 katika timu saba ambazo zimewahi kuwa mabingwa wa Misri. Ghazl El Mahalla wamewahi kuwa mabingwa. Na wakati huo mwaka 74 wakaja kucheza na Simba. Na Simba ilikuwa imecheza robo finali na Hearts of Oak ya Ghana. Katika mchezo wa robo finali na Hearts of Oak Accra, Simba walishinda mabao 2-1. Taifa wakatoka suluhu ya bila kufungana, sio? Wakaenda kwenye mchezo wa hapa Simba wakashinda nusu finali bao moja. Walivyokwenda kule Mehalla El Kubra ambao timu watu wanadhani inaitwa hivyo, ile inaitwa Ghazl El Mahalla, wakaenda kule wakafungwa moja wao kwenye penalty, Simba wakafungwa 3-0 za penalty, sio? Kwa hiyo ni historia. Tukakuja historia 2003 ya Zamalek. Hiyo bado ni historia. Mpira unachezwa leo, si ndio? Yani na vilabu vilivyopo sasa. Unaelewa? Kwa hiyo kuna football hapo pia imechange vya kutosha, kwa sababu mwaka 72 huko hakuna hata Hata Champions League group stage, kwa sababu huko kulikuwa ni mtoano, tangu mnaanza mnatoana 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 mpaka mnafika finali, sio? Mwaka 97 98 ndo wakaanzisha Champions League, Klabu Bingwa Afrika ikafa, ikaanzishwa Champions League, ikawekwa group stage ambayo Young Africa walicheza kwa mara ya kwanza mwaka 98, na ile group stage ilikuwa inaitwa robo finali pia, na waka introduce pia malipo kwa vilabu. Huko mwanzo ulikuwa hakuna hiyo, waka introduce kwa wale ukiingia group stage unapata pesa. Sasa football kutoka huko mpaka leo imebadilika vya kutosha. Kwa hiyo wakati huo kocha wa makipa ni kocha yule yule anawafundisha wachezaji wa ndani na yule yule anaenda kuwarushia magokipa. Unaona, leo tuna makocha magokipa, tuna madaktari wana mgawanyiko, kuna physio, kuna nini.
Benchi limesheheni.
Kulikuwa na daktari wenu huyo huyo anakuchoma sindano anakuchua. Ushaelewa? Ulikuwa kocha msaidizi ni mmoja tu. Huwezi kuwa na watu wengi. Yaani wewe unakuwa na kocha ambaye kocha mkuu, kocha msaidizi na daktari, mmemaliza benchi la ufundi. Anakuwepo na team manager. Unanielewa?
Sasa
Lakini sasa hivi vitu vingi kuna ma analysts ambao wana hata Simba mimi najua wana watu wanawatumia kustudy timu pinzani, wanawatumia video, wanawastudy, wanampa mwalimu, wanamuongezea mwalimu, atengeneza mifumo au jinsi ya kuwazuia hivi, ipa hapa unakuwa hivi, fulani akifanya hivi, fulani afanya hivi. Kwa mwalimu anakuwa amepata a lot of knowledge. Sasa yeye anakwenda kuapply na wachezaji anakaa nao, hizi video sijui nini, mifumo ya watu kuangalia. Zamani haikuwepo. Na siku hizi na workout na vimekatwa vipande vipande kiwanjani. Zamani ilikuwa namba 6 na namba 8 ndio ma midfield wanakwenda kila sehemu. Nowadays tumekata viungo wako wengi na kuna namna ya kucheza, kuzuia eneo gani tunazuiaje, eneo hili tunafanyaje, eneo hili tunafanya transition inafanyikaje. Kwa kuna vitu vingi vikubwa vipo na wachezaji wako wakivimaster wanaweza kwenda kucheza kiwanjani waka frustrate timu bora.
kwenye matokeo hatua za awali, Rivers United na Wydad, Rivers alipoteza kwenye Wydad alipoteza kwenye uwanja wa ugenini. Wengi wanarelate na matokeo haya ambayo Simba ameyapata wakiwatahadharisha pia kwenye hilo. Pengine inaweza ikawa kama somo kwa Simba na wengine na tahadhari gani kwenye matokeo ambayo walipata Wydad kwenye hatua za awali dhidi ya Rivers United?
It's shocking, unajua. Sio wao tu, kuna watu wamechukua 5, wale waliochukua goli chache ni 3.
Sasa.
Na kwako unakutoka naye si sare au unamfunga ukifika pale 5. Kwako si sare, si ukifika kule 3. Kwako umemfunga 2-1 ukifika pale 6. Hiyo trend huwezi kuidharau. Kwa hiyo inamuongezea mwalimu nini cha kufanya. Kwa mwalimu ambaye anajielewa kwamba bwana, angalia hii trend. Huku amefungwa 6, si sare 5. Amefungwa si 3 katika strength zao. Katika kama hii ndio strength ya kwao, tunafanyaje kuwatengenezea mpango kazi wa kuwa frustrate. Sawa. Katika nguvu pia waliokuwa nayo wale wana kikundi kinaitwa Ultras Winners, Ultra Winners 2005, kikundi cha ushangiliaji. 2015 kilikuwa kikundi bora cha ushangiliaji duniani. Kimeshinda 2015, 19 na 22. Unanielewa?
Sasa.
Yaani hilo ni group la watu ambao watakwenda kukutana nao Simba pale kiwanjani.
Vichaa.
Wenda wazimu, yani hao hawafundishwi jinsi ya kushangilia, washajua tangu siku nyingi.
Sasa.
Ukifika pale wanakutengenezea wewe ujihisi uko ugenini. Mimi nikwambie, kama hujawahi kwenda sehemu ukakuta hicho kitu, ukisikia mtu anaeleza hivyo, ah, bwana washangiliaji si wale wale tu. Fanya wale wanaojaa taifa wale 60,000, alafu wale wote wawe wehu wa mpira. Unafikiri timu gani inajisikiaje?
Ile kurukaruka, yeah.
Sio mchezo, watu wana yani wanakufanya wewe ujihisi huko polini, yani wale wote wakuzomee wewe peke yako. How do you feel? Unaenda unakosa mpira alafu umati ule wa 60,000 watu wanazua. Alafu ni uwanja wa football umesogea hivi. Watu mnaonana karibu. Kwa hiyo ni ngumu. Ni ngumu. Simba wanapaswa, hiyo ni kuichukulia tahadhari kubwa. Lakini hii haiondoi kama watu wako matured enough, akili zao zimetulia, wakaenda wakatengeneza mpango kazi, wanaweza wakawa frustrate bado, kwa sababu hata Zamalek walishangiliwa na bado ikawa hivyo, na siku yenu ikiwa nzuri mnaweza mkatoka na kitu. Akili watu waweke miguu chini, kwa sababu kule wale lazima watashambulia. Tuko naongea na Talib Hilali ambaye alikuwa sehemu ya benchi la ufundi 2003 Simba walivyocheza hapa, kwa anakwenda kucheza kule na Mwalimu Sianga marehemu. Alisema hivyo hivyo kwamba alivyozungumza nao, yeye anajua anaishi Uarabuni, anajua timu za Kiarabu zinavyocheza, na akawaambia Hawa watashambulia sana sana. Kwa hiyo kwanza muwe tayari kupata mafuriko. Sustain kidogo kidogo, kama ambavyo wao wanacheza huku na kuchelewesheni, na nyinyi mnawachelewesha kwa sababu nyinyi tayari mna mtaji. Ukifika hatua na wenyewe kidogo kidogo wataanza kuwa mbona goli liingii, na wenyewe wanaanza kubadilika. Kwa then wakibadilika watakosa concentration na nyinyi mnaweza kutumia nafasi mkawa surprise. Kwa hiyo inawezekana. Mimi siwaondoi kabisa Simba, lakini najua wanakwenda kukutana na mchezo mgumu. Mchezo mgumu kweli kweli, pressure kubwa watapigwa. Lakini kama wata sustain na wanapungua makali kusema ukweli, kwa sababu hapa mtu anaweza kusema Ali Salim alicheza yes, lakini hapa hajashambuliwa sana. Kule mashambulizi yatakuwa mengi. You would want kumuona Manula anacheza ambaye mgonjwa. Sio? Na unajua wachezaji hata wa Simba wenyewe wanacheza, lakini unajua tofauti wanavyocheza wakiwa na Manula. Wakiwa na Manula wana confidence kwamba tuna goalkeeper huko nyuma. Na kwamba sasa huyu mdogo tunafanyaje? Manula ukiona sasa hivi unaweza Simba unaweza kuona kama wanachezea chini hivi, lakini wanacheza kwa tahadhari. Unajua wakiacha space kubwa, goalkeeper hana uzoefu, goalkeeper mdogo, lolote linaweza likatokea. Kwa hiyo Manula akiwepo, Manula mwenyewe ana push, nendeni sogeeni, na mwenyewe anasogea, yule hawezi kufanya. Kwa hiyo kuna huo udhaifu kwenye goli ambao mpaka sasa tunampa credit bwana mdogo. Amecheza mechi tatu kubwa na zote hajaruhusu.